Na lazima kazi ya Mwenyezi Mungu ikifanyika inaonekana. Kwa hivyo kakaangu huyu anakuwa Muislamu. Kwanza Waislamu, kunja ngumi kidume cha Allah. Kunja ngumi. Tikisa mkono kidogo. Hebu kohoa kidogo. Tena kohoa mara pili. Takbir! Waislamu bado bana. Hiyo mnafanya Allah ukambe ya mjani wa chai saa 10. Kunja ngumi kidume cha Allah sawa sawa. Tikisa mkono kidogo. Kohoa kidogo. Tena mara pili. Na mara tatu. Takbir! Namna hiyo mpaka Wakristo wajue hapa watu wameanza kujiunga na la ilaha Muhammad Rasul. Kaka, kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni maneno mawili tu. Sema bismi lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammad Rasul la.
Naapa kukiri kwa moyo ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu aitwaye Allah, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Naapa kukiri kwa moyo ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu aitwaye Allah, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na nashuhudia ya kwamba
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu wala hakuzaliwa.
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu wala hakuzaliwa tarehe 25 Disemba.
Tarehe 25 Disemba.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Takbir! Tena umesema unaitwa nani?
Peter.
Peter. Peter maana yake ni Petro. Ina maana mbili. Petro ama Peter ina maana mbili. Maana ya kwanza ni jiwe, mawe au mtu kichwa ngumu asiyesikia lolote. Alafu maana ya pili ya Petero ni shetani, Ibilisi. Ndio maana ya Petro. Kaka, katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Kuna Salim, yani amani. Hassan, mtu mwema. Rashid, kiongozi. Saidi, dume la kisawasawa, ndio inaitwa Saidi yani. Alafu Ramadhani, mwezi mtakatifu ambao Qur'ani imeshuka ndani yake. Wewe ungependa jina gani zuri la Kiislamu?
Idris.
Idrisi. Takbir! Amechagua jina la Idrisi.